Maandamano yameendelea kutikisa mji wa Uvira, Kivu Kusini, baada ya uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumleta Jenerali Gasita kama kiongozi mpya wa ujasusi. Wazalendo pamoja na wananchi wa kawaida wamesema uamuzi huo ni usaliti dhidi ya raia, wakisisitiza kuwa uteuzi huo unapingana na matakwa ya umma. Katika maandamano hayo vifo vingi vimeripotiwa huku hali ya taharuki ikitanda mjini Uvira. Mashuhuda wanasema jeshi la polisi wamekuwa wakitumia nguvu kubwa katika kuwatawanya waandamanaji. Hadi sasa serikali ya Kinshasa haijatoa kauli rasmi juu ya hali hii inayozidi kuzorotesha usalama na kuibua maswali kuhusu mustakabali wa amani katika eneo la Kivu Kusini.